Alexander TV for professional update.
My baby, my baby, sukari ndo imenikolea, siwezi bila wewe, mana mama nimesha kuzoea. Kama moyo kitabu mama mufunguo one yaliyomo. Kuna malovu, kuna malovu hayatofika kikomo. Kama upendo kupendeza na waambie watu angalie tulivyo, tumetulia, tupo fresh, real love swag, tutapanda boda boda tukamuone kaka Ausa anapendaga boga boga, apendaga vya soda soda. Tutapanda boga boda tukamuone kaka Ausa anapendaga boga boga, apendaga vya soda soda. Yeah, dunia inara ra ra asakini kisira ra ra kaka sana mpara ra ra asakini ojira. Oh, nime fall in love kwa Alexander Ausa TV. Alexander TV mimi naipenda sana TV yangu pendwa jamani. Kaka Ausa, saluti zako zinakufikia hizo.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha ni behind the camera. Kwa siku ya leo ni mastori kibao na King of Judah Fighter. Unamuelewa vizuri, ni bonge moja la mshikaji ambaye anafanya poa katika industry ya muziki, au sio? Ni kijana ambaye ametrend kitaani kwako sasa hivi, ni bonge moja la kazi linaitwa Vibe. Lakini before kuna bonge moja la masongi ambayo alitokea before, yalikuwa ni Siri Nje, Senorita, Fall in Love na kazi nyingine nyingi sana. Unamuelewa vizuri. Mambo vipi boss?
Shwari blaza, nakwaje?
Fresh, uko poa?
Kama kawaida.
Mishe fresh.
Namshukuru Mungu.
Aisee, hongera sana kwa kazi zako bro.
De bros, asante sana.
Sasa hivi kazi zinaenda trend, kazi zinakubalika kitaani. Unafikiri kwa nini?
Ya blaza, kwanza ni kutokana na ujuaji wa nani, ni uimbaji kwanza ndio unavutia watu. Cha kwanza kwanza uwe na uimbaji mzuri.
Okay.
Mambo mengine yanafuata baadaye.
Okay.
Maana kitu kizuri kinajiuza peke yake.
Inasemekana kuwa ulikopi style ya braza, zile rumba kama kutuliza fulani hivi. Kitu kama hicho hata wewe unakiamini?
Kuimba kwa pupa sana blaza, mimi siwezi. Kuropoka sana, yani kuwa kama unafokea watu, mimi siwezi. So naimba hata nikisema kwamba niimbe nyimbo ambayo itachezeka, naimba kwa kutuliza wimbo mtu auelewe.
Uwezaje?
So naimba yani unabweka tu, mtu anashindwa kuelewa.
Oh yeah. Kwa wapo wasanii ambao wanabweka.
Wapo bro.
Wapo sana tu.
Yeah. Yeah, ndo nyimbo za kisasa hapa nyumbani kwetu. Wanaofanya nyimbo za kutulia ni wachache sana. Ndio.
Okay. Poa. Wewe binafsi mlikutanaje na bosi manager Chenko?
Ya Blaza Chenko. La Blaza Chenko mtu wangu toka kitambo sana, nilikuwa na issue naye ambao nilikuwa nazisuka toka nipo team striker. Istoshi kaja kutokea nikaondoka kwenye team na sasa hivi ndo yeye, yani yeye ndo boss wangu, ndo ananisimamia, ndo yeye.
Okay. Oh yeah. So unavyotizama management yake unaionaje wewe binafsi?
Labda za kwanza nitangulize shukrani sana kwa bosi wangu, maana ni mtu ambaye ananifanyia mambo makubwa, ananifanyia gharama kubwa ambazo nilikuwa sifikirii kuzifanya.
Yeah.
Ananisaidia kwa mambo makubwa makubwa sana. Ndiyo.
So kazi yako ya Vibe. Nimeona sasa hivi ni kama umeuanza mwaka vizuri. Vibe ni kali sana.
Asante.
So ilikuwaje mpaka utokee na ngoma ambayo inaitwa Vibe?
Yaani blaza, ngoma ilikuja kutokana kwanza na idea za kufikiria. Mimi nilikuwa nafikiria sana, yani ni mtu mimi ni waga ni mtu sana ambaye napendaga sana kuimba. So nikiwa sehemu naimba imba nini, afu rekodi ya Vibe ilikuwa ipo kwenye simu yangu.
Okay.
Nilikuwa kuna siku ambayo nilikuwa nasikiliza rekodi zangu zote za kwenye simu, nikaja kusikia mbona hii rekodi imekaa kufanya kitu kizuri mwaka huu. Ndo nikaandikaga ule wimbo wa Vibe nikafunga nao mwaka, afu video nikaja kufungua nao mwaka.
Oh yeah. Kwa mara kwa mara waga mna rekodi, ukipata kaidi una rekodi kwenye simu.
Mimi mara nyingi waga ni mtu ambaye napenda sana kuimba. So nikiwa kwenye barabara, yani njiani tu, nikijisikia niimbe nyimbo afu nikiona idea mbona nzuri, yani melody nzuri, na rekodi kwenye simu, na rekodi kwenye simu, ndo ilikuwa ni siku ambayo nilikuwa nachakachua rekodi za kwenye simu yangu, nikaja kukuta rekodi ya Vibe ipo, ndo nikaunganisha verse nikasema hapo kuna kitu kikali, ndo kama hivyo bro.
Oh yeah. Poa poa. Fall in Love pia ni moja kati ya kazi ambazo mimi binafsi nazikubali sana kwa sababu mara kwa mara naisikiliza. So sijui kwa nini, kwa sababu najua walio wengi Fall in Love ni ngoma ambayo nazungumzia mapenzi. Kwa nini ilitokea na ngoma kama ile?
Ngoma ya Fall in Love ilitokea kuhusiana kwa sababu nilikuwa yani mpaka sasa hivi.
Yeah.
So nimependa.
Umependa.
Yeah.
Umependa.
Yeah, ndio nimedumbukia.
Tayari. Ah, sasa ina maana uko kwenye mahusiano.
Yeah, ndio.
So unafikiri kwa nini wasanii wachache sana wanazungumza kuwa hawapo kwenye mahusiano?
Yeah, wasanii wengi wanazungumza hapo kwenye mahusiano kwanza ni kukimbia. Wana vitu vyao ambao waga wanavikimbia. Kama mimi na vitu vyangu ambavyo sitaki kuviongea. Yeah, na wenyewe kama hivyo hivyo. Mimi na vitu vyangu ambavyo waga sitaki kuviongea, yani ukiniuliza mimi sitokuambia.
Okay.
Yeah, ndio.
Kwa nini? Kitu gani hasa?
Ya mimi sitakagi tu, kuna vitu ambavyo sitaki tu kuviongea. Ila tu mimi ukiniuliza maswali fulani nitakujibu, lakini kuna mambo mengine ya ndani sasa sipendi kukuambia.
Okay.
Ndio.
Kwa waga yapo hayo.
Hayo yapo na hayapo. Kwa sababu ukija kuniuliza kama yapo nitakwambia, kama hayapo sitokwambia.
Yapo. Aha. So ni mambo gani ambayo wewe binafsi waga unapendelea usiulizwe?
Mambo gani ambayo sipendi kuulizwa? Blaza, mambo ambayo mimi sipendagi kuulizwa ni mambo ya kuhusiana na kutoka Striker Team.
Okay.
Ya mimi sipendagi kuulizwa mambo, ila tu waga najibu kwa sababu tayari mtu ashazungumza, ashaniuliza, ni lazima tu nitamjibu.
Okay.
Yeah.
Okay, anyway turejelee katika issue ya mahusiano. Ulizungumza kuwa uko kwenye mahusiano. Unatoka na nani?
Yeah bro, kwa hapa hata labda hata nikimsema muwezi kumfahamu maana yupo majuu.
Oh yeah.
Ndio.
Kwa yupo majuu.
Yeah.
Kwa hapa nyumbani hapa hakuna type yako.
Hamna hapa nyumbani, hamna. Hapa nyumbani dharau blaza.
Ah, eh?
Achukua huko majuu. Ndio.
Kwa hiyo unakuwa una target nini kwa majuu bro? Kwa sababu kuna mshikaji aliniambiaga kuwa fimbo ya mbali. So wewe unadili na hizo hizo za mbali. Why bro?
Fimbo za mbali bro ndo zina japo kwamba fimbo ya mbali ndo haiui nyoka. Sijui kama ndo haiui nyoka ya huo ya ndio.
Ayu nyoka.
Lakini mimi ninaangalia mambali maana ndo kuna mapenzi. Mtu akikuamini huko anakuamini kweli.
Oh yeah.
Mnaaminiana vizuri, mnafanya mambo mazuri na mwisho wa siku labda pengine Mungu akisaidia mnaweza mkaja kuchukuana. Ya vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hapa nyumbani hakuna kibinti fulani ambacho ushaisi da huyu hapa anavutia.
Wapo wanaovutia lakini na wapo wanaovutia na wapo ambao wananifuata kwamba Fighter ni hivi ni hivi, mimi ila tu sitaki.
Wapo ambao wanakufuata.
Wapo.
Ishawahi kutokea?
Ishatokea tena, inatokea mara nyingi sana kwa mabinti hapa nyumbani.
Inbox anakuandikia.
Ya ndio. Ya ndio.
Mfano nani?
Yo bro, kuwaongelea labda pengine inaweza ikawa kama nawashusha heshima, maana ni watu ambao waliniheshimisha, wakanifuata inbox yangu wakaniambia Fighter, mimi nahitaji ni hivi ni hivi, mimi nakupenda hivi. Lakini mimi nilikuwa sipo tayari. Lakini kama ni watu ambao hawajaniheshimisha wangekuja kwenye media, ndio maana mimi sitaki kuongea live, naweza nikawashushia heshima.
Wangetangaza.
Ya ndio.
Lakini wapo.
Wapo bro.
Ni mapisi.
Mapisi tena mastaa hapa nyumbani. Ya ndio.
Kwa sababu hapa pia kuna mastaa wengi. So wanapokutext inbox hiyo hapo inaashiria kuwa wameweka hisia zao wazi.
Yeah, labda pengine wanatafuta kudate na star fulani. Ndio maana wanakuja, labda ni kwa jaribu, labda ni kwa mambo mengine ambao wanayazoom peke yao, yani mimi sielewi, lakini sipo tu tayari maana na mtu wangu majuu.
Okay.
Ya ndio.
So tuchukulie kwa mfano hauna mtu majuu. Kwa mastaa wa hapa nyumbani wa kike. Wewe ushawahi kutamani nani? Kuhisi da huyu hapa ana fiti.
Labda pengine singekuwa na mtu majuu.
Yes.
Mastaa hapa nyumbani. La blaza, mimi ni mtu kwanza ambaye sio mzoefu sana wa kupenda penda, maana kupenda penda huko na matatizo yake.
Yeah.
So naweza kusema mastaa ni wengi hapa nyumbani ambao nilitamani kutoka nao na waishaga kuja na nikaona no.
Oh yeah. Ukaona no, una mtu.
Yeah. Lakini sitamani, yani kwa muda huu nikasema namtamani nani kutoka naye mastaa kwa mastaa hapa nyumbani.
Okay.
Yeah, ila ningekwamba nimejiamlia kufanya ningekuwa nishafanya, ningekuwa mshamfahamu ni nani. Yeah, ndio.
So Alexander, nina ratiba ya kuchukua mke, labda napendelea kuoa ambaye ana jina, ambaye ni star wa hapa nyumbani. Haraka haraka wewe unaweza ukanishauri nani?
Hapa nyumbani. Kwa wasanii ama tu kwa mabinti ambao wana brand zao?
Kwa mabinti ambao wana brand, lakini pia kwa wasanii.
Kwa wasanii mimi naweza nikakushauri kwa wasanii wawili, labda niseme mmoja, maana ndo ambaye namuonaga kama anajiheshimu.
Alafu wawili tu. Nani?
Ya Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Ya ndiye.
Kwa upande wa kuoa yule unaona ana fit.
Anafiti lakini sio kwa umri. Kwa kusema kwamba kwa heshima nini vitu vingine naweza kukuambia mtongoze Dogo Zuu muoe. Yeah.
Oh yeah. So labda kwa mambo mengine kula bata na nini, nani anastahili kula naye bata tu.
Kula bata nini?
Alafu unachomoka zako.
Kula bata tuseme
Alafu nile bata alafu nichomoke zangu tu.
kula bata, kula bata, kula bata. Wasanii wa kula nao bata kama akina Edwin. Ya ndio Edwin atakutosha.
Kwa ni nile bata alafu nichomoke.
Kula bata chomoka, ukitaka kuoa muoe Dogo Zuu.
Vitu kama hivyo ndio.
Da, kwa hiyo Edwin ni vizuri kula naye bata.
Yupo fresh kuna naye bara bado mo.
Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tunapiga story na Fighter King of Judah, ananiambia kuwa kwa ushauri wake, hey, Edwin anaweza nikala naye bata alafu kuoa nikaoa Dogo Zuu. Ah, zee, ushauri huu hapa. Akili za kuambiwa changanya na za kwako, ha?
Ndio za kuambiwa changanya na za kwako. Unaonaje kwanza wewe kama wewe?
Mimi kama mimi. Hapo ni ushauri. Kwa hiyo mimi sina haja ya kukataa ushauri.
Lakini si unajua mtu mpaka akaomba ushauri lazima kuna watu wake ambao walikuwa ashatanguliza, hapa ndo unadai bata.
Okay.
Na wewe hapa ananifiti kuoa.
So unafikiri kwa nini Edwin ni mzuri kula naye bata?
Edwin ni mzuri kula naye bata kwanza. Edwin Blaza nikisema nitamtusi. Tulia tu.
Ah, sasa utatusi.
Pengine nikisema mambo mengine unajua mtu anaweza kaongea kitu lakini mwisho wa siku kaja kuona kama alikutusi.
Okay. Lakini kumbe ni ukweli.
Lakini ni ukweli.
Lakini ukweli ni mzuri kuzungumza.
Ukweli ni mzuri lakini unauma pia.
So zungumza.
So mimi nikizungumza blaza ataniona mbaya.
Ebane Fighter. Waambie mashabiki kwa upande wako wewe binafsi. Kuna ratiba zipi ambazo unaziweka katika mziki? Kwanza anyway tunataka kwanza tuanzie kwa upande mmoja. Kwa wasanii ambao unahisi da huyu hapa ni vizuri sana nikifanya naye kazi kwa hapa nyumbani, unahisi nani da huyu hapa anafiti kufanya kazi na Fighter?
Kwa hapa nyumbani Kwa wasanii ambao wanafiti kufanya kazi na mimi hapa ni kama watatu ama wanne ndio.
Yeah. Ndio ni wa level yako.
Ndio wasanii ambao nao wapo kwenye level ambazo mimi nipo. Yeah.
Okay. So nani na nani?
Labda niseme kwanza namba moja ni za kabla za Pima na ni Brombo waga yupo namuelewa.
Yeah. So anyway tukiuliza swali kama hilo mara nyingi no hatuwezi tukatarget Wadunge family maana pale ni nyumbani.
Ah, basi poa. Okay poa, haina noma. Okay, nimekuelewa. So kinyume kwanza na bro na wadunge yake tufanye kwanza Avri.
Avri.
Yeah, ndio.
Ave Simba.
Yes.
Mr.
Anaweza.
Koro.
Yeah, anaweza. Yeah, mimi namkubali.
Anaweza. Oh yeah.
Yeah.
Mwingine nani?
Anafuata Special.
Special Boy. Unamuelewa Special?
Namuelewa ndio.
Okay. Okay. Kwa hao wawili ni watu ambao unawaelewa.
Ya, naelewa kwa nyimbo ambazo zilinigusa. Ya, ndio.
Okay. Haujamuelewa Bofu?
Bofu.
Bofu Rich Quellow.
Bofu Rich Quellow. Ah.
Tunamuitaga shemeji.
Ndio maana sijamuongea.
Tunamuitaga shemeji, ana heshima yake tayari.
Hatari ni bofu.
Kwa ana heshima.
So nikamuongelea na mkubali, labda pengine akaja kuona bofu anataka uuni.
Ya de. Sasa waambie mashabiki watarajie nini kwa upande wako?
Mashabiki watarajie kwa upande wangu kwanza, mimi mwaka huu ni mwaka wangu wa kazi. Ni mwaka wa faida, ni mwaka wa kuleta collaboration nyingi na wasanii wa maomu.
Mwaka wa faida.
Ni mwaka wa kufanya mambo makubwa. Fighter mwaka huu nikizani sitomaliza peke yangu. Lazima nitakuwa na mtu ambaye naweza nikaangalia nani anafiti kufanya na mimi kazi.
Kwa hiyo utaongeza timu.
Ya, ndio. So kama team, yani tunafanya kama team. Ya, ila mwisho wa siku itakuja kama lebo. Maana nitachukua mtu afu tutakuwa nafanya kazi za kibinafsi na kazi za kundi pia.
Oh yeah.
Yeah.
Ushawahi kushirikiana na Chenko kuhusiana na issue kama hiyo alafu akaipasisha?
Chenko kuhusiana na issue ya kusajili bado sijaongea naye, lakini na ratiba za kuongea naye, aangalie jinsi anaweza kumchukua mtu mwingine tukafanya sio wawili.
Alafu Chenko sio mkorofi.
Ah, Blaza Chenko mimi namuamini sana. Sio hata mkorofi kwangu. Blaza ananielewa, tunaelewana ndio kifupi ndio.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo watarajie collaboration na kuongeza msanii.
Yeah, watarajie collaboration ila tu mambo mengi Blaza Chenko ndo anayajua kuhusiana na mambo ya collaboration, anajua wasanii gani tumewapanga sisi, kiasi gani tutawalipa, gharama ipi itafanyika na kuchukua msanii mwingine ni mambo ya kuongea na Blaza Chenko ndio.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Ebane, kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na King of Judah Fighter. Amemention mambo mengi sana, mapiskali, mziki na mengine mengi tumeyazungumza kwa siku ya leo. Kama kawa, nahisi kwamba umefaidi vitu vingi, so kikubwa tu fanya kama una subscribe hapa kwetu, kwa sababu hapa ni sehemu sahihi ya kupata update. Wanasemaga kuwa mjanja ni yule ambaye tayari amesha subscribe, au sio? Tuko na picha ni behind the camera, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.